Ndugu zangu, tuko vizuri. Sasa mbunge wenu atakapokuwa kwenye ile ofisi iliyoongezeka ya 4, nyinyi muwe na utulivu, mambo mazuri yanaendelea kufanyika hapa Mbeya mjini. Maana kuna watu wataanza amepita huko, amepita huko, mbunge hatujamuona, sisi tumemuona ameleta kituo cha afya Itagano. Wewe unataka umuone wapi? Maana kuna watu wanapendana kupita tu hivi, anapita huku, mbunge wako hajakupigia simu, mbunge yuko kule anapiga simu za kimataifa na mambo yanakuja hapa. Mimi jamani, si nilichagua mbunge wa connection? Sasa tumeconnect Mbeya, tumeconnect taifa, sasa hivi sisi ni wa kimataifa. Kwa hiyo hizo connection zimevuka mipaka, wacha tukaconnect mambo huko ya kilimo, wacha tukaconnect uwekezaji, wacha tukaconnect mambo ya utalii. Niendelee ama nisiendelee? Mbeya oye! Mbeya oye! Jamani, mbunge wa connection nimemuelewa, mmemuelewa? Sasa mtu akikwambia sijui nini, mwambie kwanza mimi ndio unaongea na mimi, unajua mimi ni rais wa IPU. Kwa sababu wewe jamani, wewe si mimi si ndo mwakilishi wako. Mimi si ndo wewe. Kwa hiyo na wewe tembea kifua mbele. Yaani watu wakusalimie kwa heshima mwana Mbeya mjini. Mbeya oye! Ndugu zangu, baada ya salamu hizo nimalizie. Niwaombe wana Mbeya. Niwaombe wana Mbeya. Kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuheshimu, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametuheshimu, kama vile ambavyo dunia nzima imetuheshimu, tutunze heshima hiyo. Tutaitunza heshima hiyo kwa kukataa watu wanaotaka kututumia sisi kuwa wavuruga amani ya nchi. Tutatunza heshima hiyo kwa kukataa watu wanaotaka kufanya Mbeya ni kitovu cha vurugu. Mbeya mjini mnaye mbunge ambaye mmemchagua kuwa mwakilishi wenu, ndio kioo chenu. Mbunge wenu kama ni kiongozi mkubwa na nyinyi ni viongozi wakubwa, msijidharau na wala msikubali mtu kuwadharau. Sasa mtu anaweza kuwa haelewi hii njia nne, kama nilivyosema, imesemwa miaka mingi. Hiyo barabara ya mchepuko imesemwa miaka mingi. Mradi wa maji wa Kilio umesemwa miaka mingi, bilioni 117 sasa ziko hapa na kazi inaendelea. Ndugu zangu wana Mbeya, tunataka maendeleo. Sio mlisema mnataka maendeleo? Watu wa maneno wasogezeni huku mbali. Kama tulivyowasogeza nje, tuwasogeze mbali ya Mbeya mjini. Tuna kiongozi ambaye ndio kioo chenu.